Na Megan Stallion mwaka jana kulikuwa kuna moja kati ya kitu ambacho kilitokea baina ya mapishano lugha na nini. Hata nafikiri wiki moja imepita toka niseme juu ya Tory Lanez kukamatwa. Kama wiki 2 alikamatwa baada ya kuandika tweet moja ambayo ikaonyesha ikaashiria kabisa moja kwa moja anamuattack Megan Stallion ambaye alimpiga bastora katika tuseme situation ambayo ilikuwa ni ya kirafiki, lakini haijulikani ilitokea nini mpaka Tory Lanez kuamua kumpiga bastora Megan Stallion kwenye maeneo ya miguu na vitu kama hivyo, na kesi ikawa kubwa sana, akashikiliwa, akatoka, akatoa ngoma kibao, akatoa mixtape zikaenda, na sasa hivi tunamwona anafanya, lakini kama wiki 2 zimepita alishikiliwa baada ya hiyo tweet. Sasa kitu ambacho kimesambaa sana ama kimewafanya watu wengi sana kuanza kuirudisha tena hiyo story ni baada ya Megan Stallion kuonekana ama kuielezea ile situation jinsi ilivyokuwa, na ilikuwa ni situation kwa ambavyo anaelezea, ilikuwa ni situation fulani tu very very normal, very very calm, lakini sijui ni nini kilichotokea kwa Tory Lanez mpaka kufanya kitendo kile, na maybe labda pombe, labda situation ambayo maybe hatujui na Megan anajaribu kuihide, I don't know, but ni situation ambayo ukisikiliza ambavyo anaelezea mwanadada unaona kabisa maybe Tory Lanez alikuwa hayuko sawa kichwani mwake, ndio maana situation kama ile ilitokea. So Megan Stallion amenyosha maelezo na kuiweka wazi jinsi ilivyotokea ama jinsi ilivyokuwa alipokuwa akipiga story.